Mabao unazungumzia performance.
Ah, sisi tunaangalia matokeo ya numbers ya magoli.
Nyinyi nawajua nyinyi mnaangaliaga matokeo nyinyi.
Magoli.
Ile ilikuwa ni performance bora zaidi ya Yanga ndani ya mwezi au miezi miwili kutoka kwa Yanga.
Oh. Mm.
Nimeangalia ile mechi kwa umakini zaidi.
Mm.
Ile ya jana ndio Yanga, ile ndio Yanga, ile ndio Yanga.
Ndio Yanga yenyewe sasa.
Nimeangalia ile mechi vizuri, ugumu wa opponent Singida wale wako vizuri, wewe wako tafu, wako vizuri, wana wachezaji wa maana, lakini bado Yanga walikuwa on top.
Mm. Wamekaza. Mm. Waliwafungua.
Hiyo nilikuwa nakwambia kuwafungua sio kwa kufunga lile bao, lakini mara hii imegonga mwamba, mara Metacha kacheza hivi, mara kafanya hiki, yaani sio tu lile bao, ile ndio Yanga ambayo ilituonyesha msimu uliopita, ikatuonyesha Zanzibar ilienda also kuangalia ile mechi ya CBE.
Mm. Mm. Ya ulienda hiyo.
Achina zile mechi rahisi sijui na Vita walizoshinda bao nyingi, ile ya jana ndio Yanga.
Mm.
Unajua Edo, Yanga bado haina mshambuliaji. Ukitazama ubora wa viungo washambuliaji waliokuwa nao, na jana nilivyoona tu lineup nikasema Baba Levo leo kasikilizwa.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna Chama ndani, kuna Pacome, kuna Stephane Aziz Ki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unanielewa? Unapocheza nyuma yako kuna hawa wachezaji watatu, ilipaswa kuwa mshambuliaji wa Young Africans anaenjoy sana huduma ya hawa watu, unanielewa?
Yeah.
Kwa sababu wote ni mafundi kwenye kutengeneza nafasi, lakini bahati mbaya bado Baleke anajitafuta, Dube anajitafuta, Clement Mzize anajitafuta, Musonda anajitafuta.
Mm.
Kwa idadi ya mechi ambazo Yanga wameshacheza mpaka sasa hivi, striker alipaswa kuwa ameshajipambanua kabisa, lakini bado kwenye striking kimtazamo bado Yanga hawajakaa vizuri. Edo amezungumza kitu ambacho na mimi nakubaliana naye.
Mm.
Jana ilikuwa mechi bora ya ligi tumeishuhudia, na kwa ukubwa wa Yanga na namna ambavyo wamekuwa na mfululizo wa kushinda mataji ya ligi, nadhani Singida wamempa mechi ngumu Yanga kuliko hata Simba alivyofanya.
Mm.
Exactly.
Yaani Singida ameonyesha performance ya hali ya juu karibu kwenye kila idara. Unajua kuna muda unaweza ukawa shabiki wa Singida na ikapoteza mechi na usilaumu kitu chochote, kwa sababu wachezaji na mwalimu wametoa kila kitu walichonacho kwa ajili ya mechi husika.
Mm.
Singida alikuwa mshindani mkali kwa Yanga kuliko Simba kwa namna ambavyo nimeona mechi ya jana. Tofauti uliletwa tu na individual brilliance. Ndio faida wakati mwingine ya kuwa na hawa wachezaji wakubwa, anaweza kuna muda akaamua mechi. Utakumbuka kabla ya mechi tulikuwa tunazungumza hapa, nikakwambia bado Pacome na ubora wake wote bado hajawa signature pale pale Yanga.
Mm.
Hizi moments hizi ambazo anazimaki kuna muda ndio hizi zinapaswa sasa kuja kumpa huo ukubwa, utegemezi ndani ya timu.
Ndo hizo ya takuja kuleta, yes. Mm.
Jana kilicholeta utofauti ni uwezo binafsi, lakini ukitazama Singida walikuwa kwenye kiwango kizuri sana.
Mm.
Same to Young Africans.
Mimi niseme kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo nyie huwa muamini, lakini mimi nimejaribu mara kadhaa na nimeona kama vina work, ni Mzee Gamondi kunisikiliza,
Anakusikiliza na kuelewa.
hasa ninapokuwaga namuomba kwa Kiingereza na kipande kikaposti chake cha Kiingereza.
Ulisemaje kwa Kiingereza?
Sasa
For now, I need to say thank you, Mr. Gamondi, for listening me and my team, jana na leo. So we are so happy to see Aziz Ki, Pacome and Chama. They are playing together. So we are so happy, Yanga fans, and we are.
You are so happy.
So I will talk about story.
Anatoka.
jana na leo.
Tulia hapo, Kazi ya jana na leo. How, what?
No.
Huh?
No, you are so happy.
Now you see how if Pacome, Chama and Aziz Ki, they are playing together, you see the ladha. Unaiona ladha unaiona. Anaona ladha.
Mnacheka nini? No.
Anaiona ladha.
Mnacheka nini?
Baba Levo anajua Kiingereza kuliko Lamine Yamal.
Sasa
Lamine Yamal ameenda kupokea tuzo pale. Neno moja, yes wote hajui.
ameshindwa kuongea.
Mnamcheka Baba Levo nini?
Yes, Messi.
Hatujamcheka, tunafurahi.
Mimi ni kwa Kiingereza mimi Messi anigusi, Yamal anigusi,
Amguse.
Ronaldo akugusi.
Ronaldo hanigusi. Ronaldo anajua kidogo.
Ronaldo anajua sana.
Ronaldo anajua kidogo.
Rais wa China amgusi Baba Levo.
Alex wa China ndo tamvuruga. Yaani niko juu. Sasa shida ni nini? Yeah?
Hamna shida, kuna mtu kasema kuna shida, tunakusikiliza.
So Mr. Gamondi ananisikiliza na nimewasikiza wachambuzi wanazungumzia kwamba mechi ya jana ilikuwa ni mechi bora.
Ila Baba Levo sasa nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Wewe kaa kimya utaendelea. Ili awapange hao. Unaona mtu wa kazi alikaa nje. Max Nzengeli.
No.
Ndio hiyo ndio tunaita team balance.
Hii ndio hawa ni watu wa kazi pia.
Oscar Baba Levo alikuwa anasemaje? Unatia humo humo Chama, Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli.
Utatu mtakatifu. Nimezungumzia utatu toka. Toka. Nilikuwa nazungumzia utatu mtakatifu. Ni Maxi, ni Aziz Ki, Pacome pamoja na nanili
Chama.
na Chama.
Chama.
Hao watu wengine ni wa nini? Dube anasemwa sana this time kwa sababu anakosa magoli. Umeelewa vizuri? Na nchi hii midomo ikiwa inakuandama unakosa kweli. Aziz Ki mwaka juzi mnakumbuka mlivyokuwa mnamshambulia na mpaka mimi mwenyewe nikasema mbona namtetea mtu ambaye naona kama vile anavivuruga.
Sasa hivi
Sasa hivi amemkomalia na nili Dube.